Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
عوامل محترم و تلاشگر راه آهن توانستند پل رو
Ebana, unapohitaji kucheza mchezo wowote ule na wa Irani, yani Jamhuri ya Kiislamu ya Irani, basi hakikisha ya kwamba umejiandaa kwa mambo matatu, yani umejiandaa kisaikolojia, umejiandaa kiakili na kimwili, lakini pia umejiandaa kisilaha. Yani kwenye akili hakikisha kwamba upo vizuri, lakini pia kwenye silaha, yani uwanja wa vita, hakikisha pia umekuwa vizuri, lakini pia na saikolojia yako, basi hakikisha unaandaa daktari wa karibu ambaye atakutibu vizuri sana wakati ukipitia yale ambayo Irani watakupatia. Sasa kama tumekuwa tukifuatilia vizuri sana Yuhoma TV siku za hivi karibuni ama siku za nyuma, na hili ndilo jambo ambalo wa Iran wamekuwa wakishindikana katika vita vyake hivi dhidi yake na Marekani. Wamekuwa wakionekana watu ambao wenye ushindi wa juu zaidi kwa sababu moja tu ambayo Wairani imebakia kuwa siri kwao, mtu mwingine yoyote hawezi kufanya kama wao. Kwa nini nakwambia hivyo? Utakwenda kunielewa hivi karibuni. Twende pamoja. Siku za hivi karibuni tulikuletea taarifa ambayo inaelezea namna ambavyo Wairani wameshikamana kwa pamoja, Wairani wamekusanyika pamoja, kila mmoja yuko na bendera ya Irani, yani wameshikana kuing'ang'ania bendera ya Irani isipeperuke ama isipate na doa. Tumeshuhudia Wairani wengi sana wakiwa barabarani, wakiwa mitaani, wakiandamana, wengine wakipinga, wakishinikiza serikali kuacha kabisa kile ambacho kinaelezwa kama mazungumzo, wengine wakipinga kabisa hivi vita kusitishwa, yani wakihitaji vita viendelee tu, makombora yaendelee kulindimishwa, na wakisema Irani ina makombora ya kutosha na kila siku watoto wao, yani wanajeshi wao wanazalisha makombora ya kutosha. Wenyewe wanahitaji anga la Irani liweze kupendezeshwa kwa makombora hayo ambayo wamekuwa wakiyazalisha na hawana pa kuyapeleka. Pia tulikuletea taarifa ambayo inaelezea namna ambavyo Wairani wameshikamana, wale wataalamu wote wa mafundi ujenzi, mainjinia na kila mtu kwa taaluma yake kuweza kusaidia jamii ya Irani, yani wale walimu wa vyuoni, wanafunzi wa vyuoni ambao wanasomea taaluma mbalimbali, kila mtu kwa nafasi yake wameshikana pamoja kuweza kuisaidia jamii ya Irani, kuweza kusaidia taifa la Irani. Na tulikwambia kwamba wamejenga ujenzi wa reli kutokea mjini Teherani hadi mji wa Mashhad, ambapo hapo awali barabara hiyo ya reli karibu kilomita zipatazo 700 ziliharibiwa vikali na makombora ya Israeli na Marekani. Na tukakwambia kwamba wapo kazini kujenga nyumba za raia ambazo pia ziliharibiwa vikali na makombora ya Irani na makombora ya Marekani, lakini pia na makombora ya Israeli, na wakisema kwamba kwa saa 24, yani hawalali usiku wala mchana, wapo kazini kujenga nyumba hizo kila sehemu ambazo nyumba hizo ziliharibiwa na makombora ya mataifa hayo hasimu wa Irani. Sasa siku ya leo, habari kubwa kabisa ambayo imegusa hisia za kila mmoja katika taifa la Irani ni juu ya ushirikiano huo walionao na ushirikiano huo ambao wameendelea kuuonyesha kwa watu wote ulimwenguni, wakionyesha kwamba wao ni mfano wa kuigwa. Tumeshuhudia majanga katika maeneo mbalimbali, lakini majibu ya haraka yamekuwa ni dhoofu sana kuchukuliwa, pengine ikichukua hata miaka miwili mitano mpaka 10 na kitu, bado hali ya ujenzi wa miundombinu katika maeneo hayo haujarejea. Sasa Irani imeonyesha mfano mkubwa sana ulimwenguni kote. Mpaka siku ya kileo miundombinu yote ambayo iliharibiwa nchini Irani tayari mamlaka zimetoa taarifa zikisema kwamba yote imekamilika, bado kuzinduliwa tu. Moja, daraja kubwa kabisa la treni ambalo liliharibiwa na kombora la Marekani, shambulizi kubwa kabisa ambalo Marekani ilijitamba sana ikisema kwamba imeharibu kabisa muungano wa miji mbalimbali ya Irani kwa kupiga hilo daraja. Sasa leo hilo daraja la Chaharbagh tayari limeshajengwa na limekamilika, wataalamu wakisema limejengwa ndani ya masaa 24, yani bila kupumzika, usiku mchana, asubuhi, jioni, wanajenga maenjinia wa Irani, na tayari leo limekamilika kwa 100%. Na tunapoongea hivi sasa, video ambayo inaonekana hapa katika skrini yako, katika simu yako ama katika laptop yako, video hiyo inaonyesha taarifa ikitolewa na mkuu huyo wa usimamizi. Huyo ni mhandisi mkuu wa usimamizi katika mradi huo wa kujenga hilo daraja. Anasema tayari daraja hilo limekamilika kwa 100%, yani 100% katika ujenzi, akisema kukamilika kwake kunafuatia jukumu zito ambalo timu ya wahandisi kutokea Irani ilitekeleza Kwa moyo mmoja, kwa uzalendo, pasi na malipo. Yani serikali haijagharamikia malipo ya wahandisi hao, wenyewe wamejitolea kuweza kujenga daraja hilo na hatimaye siku ya leo limekamilika kwa 100%. Na kwa mujibu wa taarifa hiyo ya mhandisi, anasema tayari siku ya leo wamekabidhi daraja hilo kwa serikali kwa ajili ya matumizi ya watu wote wa Irani na taifa zima la Irani, ambapo kwa mujibu wa taarifa yake pia daraja hilo litaanza kutumika siku ya leo. Mbali na kukamilisha ujenzi wa daraja hilo ambalo ni kitovu muhimu cha kuunganisha reli za miji mbalimbali ya nchi ya Iran ikiwemo mji wa Tehran, mji wa Mashhad na miji mingine ambayo inaunganisha taifa la Iran ikiwemo Isfahan na Bandar Abbas. Pia wahandisi wengine kutokea maeneo mengine mbalimbali ambao walikuwa na jukumu zito pia la kujenga miundombinu mingine ikiwemo nyumba za makazi, ambao pia nilikuambia pale awali kwamba nyumba za makazi zinajengwa mchana na usiku, yani saa 24 watu hawalali, wanajenga nyumba hizo za makazi ambazo zimeharibiwa na makombora ya Israel na Marekani. Sasa serikali imeamua kuchukua jukumu la kujenga nyumba hizo pasi na kuhusisha gharama zozote za wananchi. Yani serikali ndio inajenga nyumba hizo na serikali inajenga kupitia wataalamu wa ndani, wataalamu ambao hawalipwi chochote kutoka serikalini, bali wanajitolea wenyewe, wanafunzi waliokuwa mavioni wahandisi, walimu wa mavioni wahandisi, lakini pia na wahandisi walio katika ajira, yani wahandisi waliokuwa katika taasisi mbalimbali, wamejitolea kwa moyo wao wote kujenga miundombinu ya wananchi, majengo mbalimbali, makazi ya wananchi ya taifa la Irani, wakisema kwamba ujenzi wao wamekuwa wakiujenga masaa 24 mchana na usiku na tayari umefikia 90%, yani kwa maeneo yote ambayo yalikuwa yameharibiwa pale nchini Irani, miji mbalimbali ambayo ilikuwa makombora yalikuwa yamekitwa kwa wingi sana na hatimaye kuharibu vibaya sana maeneo ya makazi ya wananchi ama ya raia. Sasa waandishi wanasema tayari ujenzi wao umefikia 90% kufuatia taarifa hii ambayo msimamizi mkuu wa ujenzi wa reli hiyo ama ujenzi wa daraja hilo la reli ameitoa siku ya leo. Na wao pia wanatoa taarifa hiyo wakisema 90% miradi hiyo ya ujenzi wa makazi ya raia imefikiwa, kilichobakia ni asilimia ndogo sana kuweza kuzinduliwa na watu kuanza kukaa ama kuishi rasmi. Na kwa mujibu wa taarifa ya wahandisi hao na wataalamu mbalimbali kutokea nchini Iran, wanasema kwamba yani Wairani walikuwa wakipokezana majukumu. Wakati mhandisi anakwenda kutengeneza nyumba ama barabara ama sehemu nyingine ya nchi hiyo, madaktari wao walikuwa wakienda kuwatibu raia. Yani hawalikuwa hawana kituo kile rasmi kusema kwamba wanakwenda hospitali fulani, bali walikuwa wamejitawanya maeneo yote ambayo kuna watu, maeneo yote ambayo kuna raia, walikuwa wakitibu watu, huku wataalamu wengine wengi sana waliokuwa nje za nchi walirejea nyumbani kwao kwa ajili ya kusaidia taifa lao. Kama najua wazi kwamba ingekuwa ni sehemu nyingine, basi wale wataalamu wote ambao walikuwa nje za nchi au wale watu wote ambao walikuwepo nje za nchi, basi wangesalia kule na wengine wangekimbia Iran kwenda katika hizo nchi ili kuweza kujisalimisha na makombora ama na mashambulizi. Lakini sasa kwa Iran imekuwa tofauti kabisa. Wale watu ambao walikuwa nchi za nje wamerejea nchini kwao kwenye vita, tena vita vikubwa sana, na wamerudi pale kuweza kusaidia taifa lao. Huu ni uzalendo wa hali ya juu sana, ni uzalendo ambao yani hauna mfano kwa ulimwengu huu wa sasa, kwa karne hii ya 21 ambayo inatawaliwa na vijana maarufu kama Gen Z. Na huu ni mfano thabiti kabisa kwa serikali ama kwa mataifa mengine hasa Afrika, lakini pia na kwa watu wengine ambao wamekuwa wakikimbia nchi zao kwenda kutekeleza ama kufanya kazi katika nchi nyingine. Wairani wenyewe wamerejea kwao kwa ajili ya kuwasaidia watu wao. Si kawaida kabisa, ni jambo ambalo la ajabu sana, ni jambo ambalo la kusajabisha, la kushangaza ulimwengu wote wa sasa. Kwa hivyo madaktari walikuwa kufanya kazi ya kutibu watu. Kama ulikuwa ni mtaalamu wowote, unaenda katika kitengo chako cha utaalamu wako, unaenda kufanya kazi, huku raia wakiwa wakifanya kazi yao mitaani. Yani walikuwa hawalali, wako mitaani, wengine mji wa Tehran, wengine Mashhad, wengine Isfahan, wengine Bandari Abbas. Kila sehemu ya Irani walikuwa wamejitawanya wakiandamana, wao wakishikilia bendera kuwapa nguvu wa Irani wote na kuipa nguvu na jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC katika mapambano yao dhidi ya kile ambacho wao wameeleza wadhalimu wao waliomwaga damu yao wakitaka kukata mzizi wa fitna ndani ya taifa lao la Jamhuri ya Kiislamu ya Irani, ambapo wananchi wengi sana walionekana mitaani usiku wa manane, mchana kweupe na hata alfajiri ama jioni. Wao walikuwa wamesalia mitaani kudai haki ama kudai taifa lao, kulipigania taifa lao la Iran. Mbali tu na hilo, bali wananchi wote wa Irani walijiandikisha katika daftari maalum serikalini kuweza kumiliki na kukabidhiwa silaha, yani bunduki kwa ajili ya kujilinda, yani kulinda mitaa yao. Kwa hiyo jeshi la polisi lilikuwa halifanyi kazi ya kulinda raia na mali zao, bali jeshi la polisi lilikuwa linasaidiana na raia na mali zao kuweza kulinda taifa na mitaa mbalimbali ya Irani. Kwa hivyo sasa hivi akikatiza mtu Irani ambaye haeleweki, yani Wairani wenyewe hawamuelewi, unatiwa mbaroni kurukuruni, si tena na jeshi la polisi, bali unatiwa mbaroni na raia wenyewe. Na kama nakumbuka vizuri, hapo nyuma pia tulikwambia kwamba jeshi la Irani IRGC, lakini pia na jeshi la polisi la Irani liliwakamata karibu raia 85 ambao walikuwa ni washiriki wa moja kwa moja na majasusi wa Israeli Mossad. Kabla ya hapo pia hapo nyuma tulikuambia kwamba jeshi la Irani, jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC pia limewakamata raia 15 wakiwemo raia watatu wa Mossad moja kwa moja, maafisa wa kijasusi wa Mossad, lakini pia waliosalia 12 ni raia wa Iran ambao walikuwa ni machawa ambao walikuwa wanatumiwa kimlango wa nyuma na majasusi hao kuweza kutoa taarifa na kuvujisha siri za Wairani ili kuweza kuwauliwa kwa viongozi waandamizi wa Irani. Nao pia walikamatwa na jeshi la Irani kwa kushirikiana na jeshi la polisi. Sasa si tu vikosi vya usalama, bali waraia wenyewe ndio ambao walikuwa wameshiriki kwa asilimia 99 kuweza kuwakamata majasusi hao, watu hao ambao walikuwa wanahusishwa na ujasusi ndani ya Irani. Kwa hivyo raia wa Irani, vyombo vya usalama wameshirikiana, wameshikana bega kwa bega kuweza kumaliza tatizo ndani ya Irani, na hii imekuwa sivyo kabisa katika mataifa mengine, hasa Afrika. Inapotokea pata shika mshike mshike, yani raia na vyombo vya usalama ni kama vile chui na paka, yani wanakuwa hawaelewani, wako tofauti. Tunaona mfano mfupi katika baadhi ya mataifa hasa Afrika, inapotokea purukushani yoyote ile ya kisiasa ama mtifuano, jeshi la polisi na raia, yani jeshi la polisi ndilo ambalo linaweza likapigwa na raia kutokana na kile ambacho wanakifanyaga kwa raia hao. Kwa hiyo kuna ule tunasema uhasama ama kuna uadui baina ya vyombo vya usalama na raia, jambo hili ambalo limekuwa ni tatizo kubwa sana kwa mataifa ya Afrika ndani ya bara la Afrika, hasa Afrika ya Mashariki. Hili ni funzo kubwa sana kwa watu wa Irani na hili ni funzo kubwa sana kwa mataifa haya, kwa taifa hili ambalo linaonyesha mfano mkubwa sana likiwa katika vita vikubwa, vita ambavyo vinapelekea hata maisha ya watu kupotea, mali za watu kupotea, lakini watu wameshikamana kwa pamoja wakipigania taifa lao jino kwa jino. Tuna jambo kubwa sana hapa la kujifunza katika maisha haya ya sasa. Na haya yote yanakuja kufuatia uchokozi wa karibu ambao umefanywa na Marekani na jeshi la Israeli IDF wakishirikiana kwa pamoja kuweza kuishambulia Iran, ambapo mapema Februari 28 mwaka huu 2026 Marekani ilitekeleza shambulizi la kumua kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Sayyid Ali Khamenei Husseini akiwa pamoja na viongozi wengine wa jeshi la Irani, yani jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC. Kwa mujibu wa tafiti kutokea Irani na mashirika mbalimbali ya habari ya Irani, wamearifu ya kwamba takribani viongozi wa kijeshi 52 waliuawa kwa pamoja, lakini pia wengine wakifuatiwa kuuawa siku za hivi karibuni, ambapo idadi kamili jumla ya wote waliouawa katika mashambulizi mpaka hivi sasa wanapata 252. Hao ni wanajeshi ambao walikuwa katika ngazi za juu. Sasa unaweza kujiuliza kwamba kama viongozi wakubwa wa kijeshi wapatao 252, je, jeshi lao lina viongozi wangapi wa kijeshi? Na mpaka sasa hivi jeshi lao linaongozwa na nani? Na Wairan wenyewe wamekuwa wakisema kwamba yani wakifa kiongozi mmoja wa kijeshi ni sawa na vile umemuua mtu ambaye alikuwa hana kazi yoyote katika nchi yao, kwa sababu wao kila mtu ana uwezo wa kufanya kitu na kila mtu ana moyo ule ule, tena ukizidia wa yule ambaye umemuua ama wa yule ambaye ameondoka. Hii inadhihirisha wazi kabisa tangu pale mashambulizi yalipoanza mpaka sasa Wairani wako pale pale, wamesimama kidete katika vita hivi dhidi yao na Marekani, mpaka hatua ambayo Marekani anachukua ya kuomba vita visitishwe ama kuchukua njia za kuachilia wazi kwamba ameshindwa vita hivi kati yake na Iran. Bana, hizi ni ripoti maalum kutokea Mashariki ya Kati, vita vya Iran na Marekani. Mimi naitwa Chifu Mkuu wa Itifaki na hii ni Yuhoma TV. Kwa mengi zaidi ni cheki pale Instagram, andika afisa3_official kwa huduma nyingine nyingi sana, huduma za matangazo. Unamiliki kampuni, unamiliki biashara ama una taasisi yako unatoa huduma na unahitaji kufikia umma ama watu wengi, basi watu wapo huku na huku ndipo ambapo tunakutana watu wengi sana. Ili kuweza kutufikia sisi, basi ni cheki pale Instagram, andika afisa3_official tuweze kwenda pamoja katika moja na mbili. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa hivi sasa.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
Asante.